Nyumba.
Shetani, mambo ya shetani, shetani ndiye alikuwa ameniingilia sana, lakini saa hii mambo niko sawa. Saa hii nimekaa chini nikafikiria familia inaweza haribika.
Mm. So sahi God yako. So sahi zile ilikuwa shetani, sahi ni Mungu.
Saa hii Mungu wako, saa hii Mungu wako, nataka kutunza familia.
So hello my people. Welcome to Patanisho channel. Back to back Patanisho. My YouTube channel is a new channel, the number one channel ya Patanisho live. Chana sana Radio Jambo. This is now the number one channel ya Patanisho ambao tutakuwa nakuletea patanisho. Watu wamekosana, watu wamezozana, nini nini. I'll be bringing you guys. So leo niko hapa na Edu. Edu ameniambia kuna vile wajakuwa kwa fiti na mama. So I'm here to see the way I can help my brother here warudiane na mama. So guys, stay tuned. Cha tusikize story and then tujue vile tunamsaidia. So niaje Edu?
Hapa poa sana.
Sauti kiasi jondo.
Poa sana.
Hapo usitense.
Yes.
Ukiwa umefika hapa manze umepata solution wala.
Hapo ni ukweli.
Uko fiti?
Niko fiti, labda wewe.
Hata mimi niko poa.
Yes.
Nimefurahia kuona.
Pia mimi.
Ulijaribu kunipigia pigia lakini ilikuwa busy busy kiasi but
Nilikupigia. Sasa nikuje nikuelezee mambo ya 1 2 3 yenye ilinipata. Sasa ndio nimekuja kuelezee.
Sijali bro. Okay, hebu tuelezee by nini ili happen, like tujue makosa ilikuwa wapi. Juu unaona by hata pia mama nimemtafuta sana but yako hapa, so tujue vile tunasaidiana.
Yes.
Hebu tuelezee tujue iko aje.
Sasa naitwa kwa majina naitwa Kevin Ouma, lakini nickname ya mtaa ananiita Edu.
Edu, yeah.
Yes. Sasa nilikuwa na shida ya nyumba, ndio patanisho, ndio niamua nikutafute, kuja nikuelezee 1 2 3 mambo ya nyumba. Nilikosana na mama miezi 6 hivi.
Like nini ili happen by the way?
Mambo ya nyumba, unajua mimi sasa mimi nilikuwa mtu mwenye napenda kasherehe fulani. Sherehe mwanaume lazima sherehe, ball nini, kuchelewa.
Lazima sherehe sherehe.
Sasa hiyo kitu ilifanya mama akakasirika, akachomoka.
Akachomoka. Hakuna makosa ingine maybe kucheat nini?
Makosa hiyo ya umalaya maybe alinipata kidogo nikamwomba msamaha, lakini bado roho yake bado haijatulia.
Bado roho yake haijatulia.
Sasa ni kitu yenye nilikuwa nataka nikuombe msamaha, akuje, arudi tukae pamoja.
So arudi. Mko na mtoi, si ndio?
Tuko na mtoi mmoja na ako mjamzito
Manze una expect ka second born.
ka second born.
We.
Sasa kitu nilikuwa nataka nimwombe msamaha.
So mtaani wapi Edu?
Mtaa ni Mukuru kwa Reuben.
By the way, mama amefika. Cheki.
Mukuru kwa Reuben.
Anaitwa nani Mo? Come, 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 come. Ndio mama amefika walai.
Yes.
Sasa uko fiti? Songea, songea, songea hapa, songea hapa at least watu wakuone. Umeshinda aje bibi?
Poa sana.
Nimekupigia nikadhani hautakam but thank you, thanks for coming. Like nilikuwa najua maybe utanifail but umefanya poa kukam.
Okay.
Unajua msee?
Namjua.
Vizuri sana.
Ni bwanangu.
Bwana yako.
Eh.
Okay, umsee ameleta issue vile nilikuelezea kwa simu. Anasema we ulijam, although amesema alikosa kosa but ukajam ukajitoa.
Eh.
So tuko hapa hivi by the hii ni back to back patanisho. Back to back inamaanisha yani tunarudisha ile vitu za kitambo maybe pamoja. So Edu ametoa hapa issue yake, ameraise hapa issue yake ambapo amesema anataka tumsaidie. So me I'm here to help you guys tujue nini ilikuwa mbaya like vile ameeleza. So nimesikia side yake, maybe tusikie side yako, like what happened ukaamua kutoka.
Edu ni bwanangu. Edu ni malaya. Alikuwa akienda akipata kazi, aleti pesa kwa nyumba. Niko na mtoto na niko na mimba pia. So mi simtaki.
Like huwezi mkataa tu hivyo.
Hapana, simtaki kuleta issue hapa, alikuwa anataka asaidike aje.
Okay, kuleta issue hapa hivi ni tumsaidie maybe to solve hiyo issue, mrudiane juu analia hadi umemblock.
Mi simtaki, hata nitamblock, hata aende akae nao malaya wake, anakaa na wao na aleti chakula kwa nyumba. Sasa tutasaidiana aje?
Okay, imekaa for how long toka mkikosana?
Miezi 6.
Miezi 6.
Eh.
Yeah, hivyo ndo pia ameniambia. Okay, like mi nataka tuongee tusikizane, eh? Unaget? So like nataka tu nisaidie ku cool down. Unaget?
Cause unaona mwanaume by the way akifika mahali anaitisha usaidizi na mama kujirudia, like unajua wenyewe mwanaume amefika mahali. Okay, apart from no malaya, shida gani ingine ilikuwa na Edu?
Aleti chakula kwa nyumba. Akipata pesa anaenda analala huko bar, akuji, anipendi, anionyeshi mapenzi na mimi simtaki.
Edu anasema ulikuwa ni ukweli ulikuwa unalala kwa baa?
Enyewe ni ukweli, lakini nilikuwa nataka kumwomba msamaha. Mtu anakoseanga. Enyewe nilikosa, nikakaa chini, nikafikiria, nikasema lazima familia irudishi pamoja.
Pamoja.
Sasa ni kitu ninaomba msamaha.
But Edu, mbona ukipata do like una auleti, unajua uko na mtoi na uleti food kwa nyumba?
Shetani, mambo ya shetani, shetani ndiye alikuwa ameniingilia sana, lakini saa hii mambo niko sawa. Saa hii nimekaa chini nikafikiria familia inaweza haribika.
So sahi God yako. So sahi zile ilikuwa shetani, sahi ni Mungu.
Saa hii Mungu wako, saa hii Mungu wako. Nataka kutunza familia yangu. Tukae pamoja. Okay.
Pole wase. Yaani Edu anasema ni shetani. By the way, shetani hujaribu mtu.
Shetani hujaribu mtu, sasa alikuwa ananijaribu. Lakini naomba mpenzi wangu, naomba msamaha, nataka unisamee makosa yenye nilikuwa nakukosea, naomba msamaha, turudiane. Hakuna siku yenye nitakukosea tena siku moja. Naomba ni kitu yenye naomba, nataka tutunze familia yetu pamoja.
So Maureen, like Edu anataka kuomba msamaha by the way. Unaweza mpea hiyo chance ya kuomba msamaha?
Mimi sitaki. Sitaki maneno ya msamaha, nilimtosha na nikatosheka na yeye. Sitaki sasa vitu zingine ni kuwekelea shetani tu bure. Sasa hiyo mnawekelea shetani bure. Hakuwa analeta chochote, hata ingekuwa wewe ungefanya aje? Mimba ndio hii, mtoto anataka nini, anataka baby shower, anataka ana. Na ananiambia msamaha, msamaha itanisaidia ni nini?
By the way, Edu, wife anasema hukuwa unamshow love. Kwani mmekaa for how long na yeye tangu muoane?
Enyewe nilikaa like 4 years, 4 years. Tumekaa 4 years tumekuwa
4 years. Ni 4 years, Maureen?
Eh, ni 4 years.
naye kwa ndoa. Enyewe tulianza vizuri, tulikuwa tunapendana, but ilifika wakati nika change. Hapo naye naomba msamaha. Mimi ndio nilichange.
Nini ilikufanya uchange?
Unajua nimekwambia mambo ya shetani alikuja akaniingilia, sasa mambo ikakuwa mingi nini. Sasa familia yangu ikaanza kuharibika. Yenyewe alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda, mimi ndio nilikuwa namcheat.
But so hukumshow your love, like you feel kama your wife.
Yenyewe hapo, yes, hapo nilikosa. Makosa ni yangu, lakini naomba msamaha. Nataka turudiane, tulee familia yetu pamoja. Lakini kitu yenye naomba.
So Maureen, wasikia vile Edu analia, anasema anaomba msamaha by the way.
Naomba.
Mimi simtaki na sitaki. Simtaki na nikisema simtaki, simtaki.
Okay, fanya hivi. Mi nataka like mi nataka nyi watu wawili muongee by the way. Like tuache ile kurusha maneno like unasema humtaki nini nini. Ebu tu Edu, ebu songea hapa uongee na Maureen wazee. Ongea na Maureen.
Nye Maureen, ni kitu naomba mama turudiane. Hii mtu hata ukitoka hapa uende mahali pengine utaanza tena kuteseka kiasi. Hii at least niko sawa. Nataka turudiane, tutunze familia yetu, hata huyo mtoto wetu akizaliwa akuwe sawa.
Edu, ukisema uko sawa, like what do you mean ukisema sasa uko sawa?
Unajua shida ilikuwa kazi, kazi ndio ilikuwa inanisumbua, hata nilikuwa napata pesa yenyewe kazi ilikuwa inanisumbua, lakini sasa nilipata kazi.
Na Edu, kama ulikuwa na kazi, ulikuwa kazi ilikuwa noma, like hiyo pesa kidogo unajua wewe mwenyewe unajua job ilikuwa ngori. Unapata hiyo do kidogo. Mbona hiyo do kidogo ndio ungekuwa unaleta kwa nyumba?
But nilikuwa namsaidia lakini sio ile 100%. But nilikuwa namsaidia. Si ati alikuwa anakaa kwa nyumba ati sikuwa namsaidia. But si ile 100%. But nilikaa chini nikafikiria.
Okay, Maureen, tangu ukitoka kwa nyumba, like tangu mwachane na Edu umekuwa wapi?
Nimekuwa kwa sister yangu.
Kwa sister.
Yeah.
Umekaa, so hiyo time yote umekaa ukikaa kwa sis.
Eh.
Hadi saa hii uko kwa sis.
Eh. Eh.
Like sis yako na sis yako married?
Eh.
Ako na mzee wake.
Eh.
So like you feel like kama maybe hauko sawa ama wao hayuko sawa na wewe.
Si unaelewa tu mtu akikaa kwa sister yake lazima ateswe, anaosha vyombo, anamwashia watoto. Si unajua tu obvious. Na hiyo si the same na nikiwa kwangu. Sasa mimi na Edu, mi simtaki.
Okay, kama pale uyuko sawa, mbona usirudiana na Edu?
Sitaki kurudiana na Edu sababu ni sasa kama mateso ni ile ile, nitarudi hapo nikafanye nini?
So okay, ni wapi uko best?
Wacha tu nikaekae hapo kwa sister yangu, at least nikijifungua nitarudi. Ama hata sijui ananitafuta wa nini na mimi simtaki.
But yeye anakutafuta juu ya familia. Yeah, si ndio Edu?
Yes, jua familia, kwa sababu ukijifungua huyo mtoto atalishwa aje ama atakuwa aje?
Atakuwa aje?
Sasa huko unajua ule hawezi kufanyia kila kitu.
Vitu zingine hata Pampers nini utakuwa unahitaji akusaidii, na mimi niko maybe nimepata kidogo na hii tafikiria hii ni damu yangu, lazima nisaidie. Ni kitu ninakuomba.
So una bedha una hata mi na like kukaa hapo kwa sis, pia sis ako na mahitaji yake, ako na watu hii. Maybe the husband pia anataka time ya sister yako, we uko pale. Like you don't see kama hiyo ni pia inakuwa tricky pale. Si ni noma, si ndio?
Naelewa, lakini hao wanawake wa Edu na huko analala, anasema ni shetani. Si atarudi hapo hapo, hata nikizaa tabia ni ile ile.
Okay, nikuulize swali. Wale wanawake kuna mwenye ushimpata red-handed ama like umekuwa tukisikia rumors?
Mpaka simu anapigiwa tukilala usiku, anatoka anaenda ananiambia anaenda kwa beshte yake kufuatilia, ameenda kwa wanawake.
Oh, so simu ilikuwa inapigwa usiku ukiwa?
Tukilala. Alafu anatoka usiku, alafu anatoka.
Usiku. So anakwambia anaenda kwa beshte yake.
Kumbe anaenda huko kwa wanawake, anakuja previous day asubuhi.
Na ukuishika namba, like uchukue hiyo namba upigie hawa wanawake uwaambie.
Si ananigonga, nikichukua hizo namba za hao wanawake wengine anaanza kunigombanisha, ananichapa. Sasa mimi simtaki.
So ni mtu so ni mtu Edu ni mtu anafungua mkono sana.
Simtaki.
Okay, we ni nini inafanya ukatae Edu, like ni hiyo kuchapa ama umaraya ama ni kuto kuprovide?
Hizo zote kunitesa, kuniacha bila chakula, kuenda na wanawake, kuamka usiku kuenda. Mi kama maisha iko hivyo na Mungu aliamua Edu si wangu, acha nikae hivyo. Nitakaa single.
But huwezi kaa single na already uko na mtu, uko na mtoi, ndio hiyo second born anakaa. Utakaa single aje sasa?
Nitakaa juu. Sasa hiyo situation yenye ananipitisha pitisha hivi na nikiwa hivi sitaki stress mimi. So simtaki.
So do you think ama don't you think you will manage kuraise watu wawili peke yako? Na Edu wako ready kusaidia watu
Si watoto ni wake, nikijifungua namletea analea, lakini kurudiana na yeye hapana.
Edu, unaona je maneno? Ati uletewe watoi.
Sasa yenyewe sawa, hapo nakubaliana, lakini mama nataka urudi tulee familia pamoja. Hiyo ni kitu yenye naomba haki. Tafadhali. Kaa fikiria mahali penye tulianzia na mahali penye tutamalizia. Ama kuna mtu anakusukuma pia nyuma yako, pia kaa ufikirie. Watu huwa wanadanganyana.
Ama Maureen umepata, unaweza kuwa tuko hivi maana uji ameangukia, shaangukia ka sponyo maybe.
Yes, ameangukia. Kasiponyo.
Sijapata bado.
But sorry to say that, pole. Lakini hujapata.
Sijapata.
We. Edu, okay, utaproviaje mama umechange Edu?
Enyewe matendo, nitamfanyia matendo. Matendo itaonyesha kweli nimechange kila kitu. Simu atakuwa free nayo, kila kitu. Nitamfanyia kila kitu yenye atataka.
So kwani hapa nyuma huja, hapa nyuma hujakuwa free na simu?
Ah, sikuwa
Hujakuwa unashika simu?
Ah, ah.
Guy, na alikuwa shika yako.
Eh.
Anapitia.
Kila kitu.
We! Lakini huwezi shika yake.
Hapana.
But yeye lazima utakuwa unashika.
Ai, hapana.
Nakwambia unataka ushike sana. Wala, bedha hiyo kitu kwa tricky. Hiyo bedha, lakini acha nikwambie kitu moja. Bedha unaona hizi stories za simu huleta noma. Yeah, story za simu huleta noma. Bedha hata mimi story za simu zilifanya niko single mpaka saa hii. So story za simu mi hata naweza advice mkirudiana ni mtu akue tu loyal.
Yes.
Yeah, just be loyal. Juu hizi simu ziko na temptation mob. Na ndio hiyo tena tuanza kuita shetani. Wewe haba ya kulanga shetani ni wewe mwenyewe ujue vile unajicontrol vile uta treat mtu wako nini na nini. Una get? So si, mimi husema kwa relationship avoid matenje. Ndio tu ndio kitu wasaidia. But you guys, mko na watoi tafadhali. Mko na watoi.
Eh.
So na unajua kuna kitu mbaya kama kuraise mtu akiwa huko mwingine ako huko. What do you think, Maureen?
Simtaki. Sitaki kurudiana na yeye.
But anasema amechange.
Nitajua aje na sikaangi na yeye?
Vitendo, nitakufanyia vitendo, nitakuonyesha mapenzi yote. Hiyo maneno yote nimeacha, niliacha. Niliacha. Nitakufanyia kila kitu yenye utasema.
Ndio anasema hata kuonyesha mapenzi.
Nitakuonyesha mapenzi mama.
Sasa hii mapenzi ime like.
Ah, sitaki.
Nitakuonyesha. Pia mimi ni mwanaume, nahitaji mwanamke hata kama nilikuwa nakukosea yenyewe niliomba msamaha, nakuomba msamaha. Mbele ya Mungu nakuomba, sitakukosea tena.
Sikutaki hata.
But Maureen, you can't just be like umtaki. Okay, najua uamuzi ni wako but zamani amenyenyekea.
Ah, sitaki. Mateso ile ile, siwezi rudi. Acha nikae.
Okay.
Mateso kwani okay, hebu tuambie mateso ingine ni gani like kando na
Mateso nikianza kueleza hapa itakuwa mob sana, itakuwa mingi sana yenye ananifanyanga. Ni mingi sana na ingine sitaki kusema. Wewe tu juu simtaki akae, mwambie akae tu.
Edu, kwani mateso gani umekuwa ukipitishia mama kando na hii kwa mtu akutei na hiyo
Enyewe mateso ya 1 2 1 2 3, hiyo mambo ya nyumba pia unaelewa, ni mwanaume, unaelewa mambo ya nyumba vile inakuanga. Watu huwa wanakosana, watu huwa wanarudiana.
Mshaikosana before?
Hiyo miaka yote tumeshaikosana, si hata tujaikosana, hiyo ndogo ndogo, lakini hii sasa ilifika wakati sasa akaamua aende.
So hizo zingine amekuwa, so hizo zingine hajakuwa akienda.
Nikakaa nikafikiria, nampigia simu. Au kwa anaenda. Hiyo kwa nampigia simu ameniblock. Sasa nikakaa chini nikafikiria, nikaingia darasani peke yangu, nikakaa nikasema lazima mimi ni mwanaume, lazima nitake familia.
So unasema umeingia class.
Class. Lazima ukae peke yako uingie class. Uanze kufikiria. Hii ni mfanyia hii, nikifanya hii ni mbaya ama hii ni mzuri. Hiyo ndio maana yetu, ndio maana nimekutafuta nikuje unisaidie hii ndoa, turudiane pamoja.
We, so guys, hii story inakuwa noma, but I'm here to do everything up and down. Nijaribu nione kama lazima, sio ati nione, nijaribu tu nitulize mama, tujue Edu vile anarudiana na mama. So stay tuned, usitoke hapa, back to back Patanisho, hapa ndio tunapata kila hiyo imekushinda, hapa tunaipata. So stay tuned.